Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Hoja Mezani, na kama ambavyo nimekujuza yapo mengi kubwa. Taifa la Kenya na ni miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki inataraji kesho kufanya uchaguzi mkuu wa kuamua na kuchagua nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya urais. Na katika hili tunazungumza ushiriki wa Watanzania katika uchaguzi mkuu wa Kenya, na kulizungumzia hili kwa kina zaidi tunarejea kule nchini Kenya, Nairobi, kwa Goodluck Paul. Goodluck, karibu sana.
Shukran sana Hilda, na tunawapata vizuri kutoka katika studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania. Na huu ni mtaa wa Lavington, Maji Mazuri, studio zetu ndogo za hapa Nairobi zilipo. Na kama ulivyosema, ama kwa hakika Watanzania wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye kindumbwendumbwe hiki cha kampeni na siasa za Kenya wakati huu wa uchaguzi. Katika namna mbalimbali tumeshuhudia wanasiasa wa Tanzania wakija hapa kuwanadi wagombea mbalimbali. Tumeona pia timu ya waangalizi 52 kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki inaongozwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Tumeona pia wasanii mbalimbali kutoka Tanzania wakitumbuiza na ngoma mbalimbali pia za Tanzania zikibamba kweli kweli hapa Kenya. Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliokuja kutumbuiza kwenye moja ya kampeni kwa maana ya kampeni za Raila Odinga. Lakini kuna ngoma nyingine pia kama vile tumeuona Mkono Wako Bwana umekuwa ukisikika katika kampeni za William Samoei Ruto, mgombea huyu wa urais kupitia chama cha UDA. Na tunaye mmoja ya wanasiasa ambaye amekuja hapa Kenya kwa ajili ya kuwanadi mmoja ya wagombea, na tutapiga naye soga hapa ama tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia mtazamo wake kuhusiana na siasa za Kenya. Huyu ni aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, mmoja ya wabunge maarufu kweli kweli nchini Tanzania, na huyu si mwingine ni Suleiman Bungara maarufu kama Bwege. Tuko naye hapa, yeye amekuja kumnadi mgombea wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa maana ya Raila Odinga. Lakini nitazungumza naye hapa kujua kwa nini ameamua kuchagua upande huu na alipata vipi mwaliko. Lakini tunamkumbuka kwa viudambwi udambwi kama vile hatutoboi ama wewe ulisikia wapi na mambo mengine kama hayo. Vijana waliona, vijana na watu wengine ambao wanatumia mitandao ya jamii waliona clips nyingi sana zikitrend, lakini huyo pia amekuwa ni miongoni mwa wawakilishi ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana kwa namna ambavyo alikuwa anawasilisha hoja zake bungeni. Yuko hapa na nimebahatika kuonana naye asubuhi ya leo. Mheshimiwa mbunge wa zamani tuseme hivyo wa Kilwa Kusini, karibu sana kwenye mazungumzo yetu.
Ndio. Asante, asante sana.
Nairobi unaionaje?
Nairobi mzuri, Nairobi mzuri, imetulia, haina matatizo.
Sema baridi.
Baridi baridi, lakini imetulia.
Baridi kweli kweli. Nilikuona Kasarani wakati Raila anafunga kampeni zake. Nilimwona pia mzee Steven Wasira na wanasiasa wengine wa Tanzania ambao wamekuja kushiriki siasa hizi za Kenya. Kwanza hem, tuambie nini kilikufanya ama ulipata vipi mwaliko wa kuja hapa Nairobi kwa ajili ya kumnadi mgombea ambaye unamuunga mkono?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wote ambao walifanya mpango mimi nije katika mji huu wa Nairobi na kushuhudia umaliziaji wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2022. Mwaliko wangu niliupata kutokana na ile klipu yangu ya "Oh, ulisikia wapi?"
Ile clip ndio imekupa mwaliko hii.
Ndio mwaliko mimi. Na ninawapongeza sana waandishi wa habari wa Tanzania siku ile, lile swali aliloniuliza, unaionaje bunge la wakati wa Anna na wakati wa Ndugai? Mimi nikasema kwamba wakati wa Makinda ulikuwa ni bunge zuri kuliko wakati wa Ndugai, kwa sababu wakati wa Makinda mimi nilikuwepo vile vile. Ndugai ilikuwa si nzuri, na nilisema ulisikia wapi wewe mbunge kaacha chama Kaingia katika chama kingine na katiba yetu inasema mtu kiacha chama kati kwa mbunge inakuwa tena wanachama nani ubunge una, lakini ulisikia wapi sasa bunge linamkaribisha aliacha kama akawa tena mbunge? Ndio hiyo kitu ambacho ulisikia wapi?
Ndio ukawa unasisitiza wewe ulisikia wapi?
Kwa hiyo nawapongeza vile vile waandishi wa habari kwa kuniuliza swali ambalo nikalijibu kama vile nilivyoliona na watu wa Kenya kaipenda ile hoja. Kwa hiyo nimealikwa kutokana na watu wa Kenya kwamba walitambua zaidi kwamba huyu Bwege ana uwezo mkubwa sana wa kisiasa na msema kweli na mtenda haki Na ana ushawishi.
Na ana ushawishi.
Na siasa ni ushawishi. Siasa ni ushawishi. Kwa hiyo wakaamua waniite, wamenilipia nauli. Siwezi kuwataja lakini nawashukuru.
Waliokulipia.
Siwezi kuwataja walionifanyia hayo. Kuna wakati maalum nitawataja, lakini siwezi kuwataja.
Utawataja. Na kabla kujua kwa nini sasa unamuunga mkono huyu mgombea na si mwingine, nataka nipate mtazamo wako kwanza. Siasa za Kenya ama demokrasia, kwa sababu ni mchakato wa kidemokrasia, unazionaje? Mtazamo wako ni upi? Ukitazama siasa za Kenya unaona nini, na pengine ni kitu gani unajifunza na Watanzania pia tunaweza tukajifunza?
Kwanza, siasa za Kenya zinapatikana sio kwa lele mama. Watu wamepambana kudai haki zao, na tunashukuru kwamba kama alivyosema mwenyewe Odinga, mimi ndio ninachompendea Odinga. Odinga kwanza kasema kuna ukombozi huu, ukombozi wa tatu. Kuna mara ya kwanza ilikuwa tunawatoa koloni uhuru, wakidai uhuru, wakafanikiwa. Ukombozi wa pili ni huu ambao wa kudai uhuru, haki. Lakini katika uhuru na haki ndipo inapatikana demokrasia. Kwa hiyo wakapambana, wakaipata katiba, katiba ambayo inalinda demokrasia, inalinda uhuru, inalinda haki, katiba ambayo kwa kusema kweli ndio kitu ambacho mimi kimenifanya niwe mshabiki au mpenzi wa Raila Odinga, kwa sababu alipambana kudai haki.
Odinga. Lakini hata Ruto kwa mfano yeye kabla ya kuingia kwa makamu kwa naibu rais alikuwa kwenye harakati hizi hizi za mapambano haya ya upinzani, kwa sababu wakati huo yeye na Uhuru walikuwa aliwahi pia kuwa upande wa Raila vile vile. Kwa hiyo safari yao pia imekuwa ndio hiyo hiyo ya harakati hizo. Sasa kwa nini
Unajua kila kitu kina mkondo wake. Ukiangalia Odinga, nani kaanza? Kaanza baba yake kupambania Yes.
Jaramogi Odinga.
Kaanza baba yake. Sasa ukiangalia hata mimi unavyoniona siasa, kaanza baba yangu. Baba yangu alikuwa mbunge miaka 15. Isipokuwa yeye alikuwa upande wa CCM, mimi nikasema niwe upande wa upinzani.
Upande wa upinzani. Hebu tukumbushe baba yako alikuwa ni mbunge wa jimbo gani? Alikuwa anaitwa nani kwa vijana pia, faida yetu vijana ambao
Jimbo la Kilwa Kusini kwa tiketi ya CUF. Nilikuwa kwa tiketi ya CUF.
Yaani nazungumzia baba yako, yeye alikuwa ni mbunge wa jimbo hilo la Kilwa Kusini, sio?
Alikuwa Kilwa wakati ule.
Kilikuwa ni Kilwa.
Ilikuwa jimbo moja.
Jimbo moja.
Ilikuwa Kilwa tu, wilaya ya Kilwa.
Alikuwa mbunge miaka gani?
Miaka 15.
Yaani miaka ya 65 eh?
Tangu 65. 65 mpaka 70. 70 mpaka 75. 75 mpaka 80.
Kwa hiyo umetoka kwenye familia ya kisiasa.
Yes. Yes. Kwa hiyo Odinga vile vile kutoka katika familia Ya kisiasa.
ya kisiasa.
Na wanasema Waswahili, maji fuata Mkondo.
mkondo.
Maji fuata mkondo.
Maji fuata mkondo.
Kwa sababu yule amelelewa na mwanasiasa, ameishi na mwanasiasa, na yeye akawa Mwanasiasa.
mwanasiasa.
Kwa hiyo iko kitu ndio ambacho kinanifanya mimi sasa nimuunge mkono. Lakini zaidi sera zake. Anasema azimio la umoja.
Katika siasa kitu cha kwanza kinatakiwa umoja. Watanzania, watu wa Kenya wawe kitu kimoja. Tofauti hizo zote zipo za kisiasa, lakini lazima tuwe moyo wa moja.
Lakini hiyo ni sera ya wagombea wote. Ukiwasikiliza wote wanasema kwamba wanataka Kenya. Kwa mfano kama Ruto anasema Kenya kwanza, kwa maana ya kwamba tuangalie kwanza Kenya yetu, mambo mengine baadaye.
Nasema hivi, Ni hivi, Kenya kwanza, Kenya ilikuwa kabla. Kenya ilikuwa kabla. Kuna matatizo hapa mengi yametokea hapa, lakini Kenya ipo. Sijui mnaelewa ninavyoongea kwamba matatizo mengi yametokea, ukabila, nini nini, mambo chungu mzima yametokea. Kenya ipo. Sasa hii Kenya kwanza, Kenya ipo tu. Huyu anasema Azimio la Umoja.
Lakini ukiwasikiliza kwenye majukwaa wote wanasisitiza jamani, tunataka tuwe kitu kimoja, na hata Ruto akasema mimi kama nitashinda nitamkaribisha, niko tayari kukaa na mwenzangu tupate chai na nini, na yeye pia analenga kuwainua pia watu wa chini. Kwa hiyo anataka kutengeneza yale mazingira ya kwamba hakuna ambaye yuko juu ya mwenzake. Kwa hiyo hiyo ni kuliunganisha taifa.
Kusema kingine na kutenda kingine, vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema jambo lakini ndani ya moyo wako halipo hivyo. Kama yeye Ngoja basi, mbona una haraka mheshimiwa?
Hata Raila hatuna uhakika kama atatenda.
Ikiwa Ruto na Kenyatta walikuwa kitu kimoja, si mnanielewa? Si mnanielewa?
Nakupata.
Sasa hivi Ruto na Kenyatta wameachana.
Wameachana.
Kwa nini wameachana? Mimi sitaki kujua nani mwenye kosa.
Wanatofautiana mitazamo pengine.
Mimi sitaki kumtazama mwenye kosa. Kitendo cha wewe kiongozi, tunasema uongozi wa pamoja, ikafikia hatua kwamba ukawa wewe rais na wewe makamu, na mlichaguliwa kwamba asingekuwa rais kama si wewe na asingekuwa wewe makamu kama si yeye, kwa sababu walikubaliana. Alafu baadaye walipopata nchi wakaachana. Kuna tatizo hapo mheshimiwa, kuna tatizo hapo.
Na hatujui tatizo liko kwa nani.
Ndio ninavyosema, tena ndio ninavyosema. Sitaki kujua kwamba tatizo lilikuwa kwa Uhuru au tatizo liko kwa huyu nani?
Kwa Ruto.
Kwa Ruto. Sitaki kujua, sitaki kufanya hivyo. Lakini kuna tatizo. Kuna tatizo, na wakati mwingi Wakati mwingi mdogo inabidi amtii mkubwa.
Ndio. Sasa inategemea.
Samahani kidogo.
Sawa sawa.
Mbona una haraka mheshimiwa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wakati mwingi nimesema, sio wakati wote.
Sawa, sawa.
Mimi naongea Kiswahili.
Kiswahili.
Wakati mwingi, sio wakati wote. Unaona eh? Mdogo mheshimu mkubwa. Unaona eh? Sisi tunasema kwamba mkubwa ni kitutu. Lakini mdogo ni mtu ambaye inabidi amheshimu mkubwa.
Kitutu maana yake nini?
Kitutu ni sehemu ambayo inatumia taka.
Kwa maana ni kama kusema ukubwa ni jalala. Ukubwa ni jalala. Sawa sawa.
Ukubwa ni jalala.
Ukubwa ni jalala. Ndio.
Sasa ukiona jalala linapiga matatu, linaona kama limeshindwa sasa hivi, ujue kwamba shughuli ilikuwa sio ndogo. Sijui unanielewa?
Nimekupata. Kwamba jalala limekataa, halitaki tena kupokea uchafu.
Hapo kuna tatizo.
Sio kwamba jalala ndio litakuwa lina shida.
Leo mimi na mwanangu na mwanangu naishi naye. Basi kama kugombana tugombane ndani ya nyumba. Kama kuelewana tuelewane ndani ya nyumba. Akitoka nje kuja kunisema tena kwa sauti kubwa, yule baba kaza, hata kama ni kweli, hata kama ni kweli, basi sisi tunamwona yule mtoto hana adabu. Hata kama ni kweli. Kwa sababu
sasa hebu hilo liweke katika muktadha huu sasa. Liweke kwenye huu muktadha sasa.
Ruto kumsema Uhuru sio sawa sawa.
Lakini hata Uhuru naye anamsema Ruto vile vile.
Nasema hivi, Ruto kumsema Uhuru sio sawa sawa.
Kwa sababu kinachofanyika hapa wanasemana. Huyu akisimama huku anamsema mwenzake na huyu anamsema mwenzake.
Sasa wanafaa watu hao?
Sasa kwa tuseme wote hawafai.
Sijui. Hamna uongozi wa pamoja. Ikawa kama watu wawili hamuelewani, utaweza kuelimisha watu milioni 54 ili wawe kitu kimoja? Kuna tatizo.
Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba hatuwezi tukasema tukamhukumu mmoja kati ya hao wawili, tukasema bana huyu ndo, kwa sababu wote tunaona huyu anamsema mwenzake na huyu anamsema mwenzake, na kila mmoja anakuwa na madai na malalamiko yake. Huyu anatoka kwa wananchi analalamika huyu hivi na hivi, na huyu anatoka kwa wananchi analalamika hivi na hivi.
Nani mkweli?
Hatujui.
Kama hujui sasa, kwa nini tubahatishe sasa?
Na hatuwezi kubahatisha.
Ni hivi. Sisi nachokisema mimi kwa kuwa huyu ashaonesha huyu aaminiki na huyu aaminiki.
Ndio.
Wakenya nafanyaje? Wakenya nafanyaje sasa katika uchaguzi huu?
Mtazamo wako ni upi? Mtazamo wako ni upi?
Ndio ninavyosema, kwa kuwa huyu ana matatizo, si mwelewa, sijui apumzike, tumchukue mtu ambaye hana matatizo.
Ambaye ni nani sasa?
Si Odinga? Odinga huyu ana matatizo, ana matatizo.
Sasa hana matatizo unamaanisha nini? Kwa sababu huyu ndo anaungwa mkono. Yani shida ni kwamba huyu anaungwa mkono na mmoja kati ya hawa wawili ambao wanabishana. Sasa maana yake ni kwamba tukimchagua huyu, maana yake tumechukua upande wa yule mmoja.
Sasa hiyo ina maana kwamba Odinga na Uhuru kwanza mwanzo walikuwa wako pande mbili tofauti. Na ndio maana ilikuja Azimio la Umoja kwamba hawa watu ambao walikuwa tofauti sasa hivi wawe kitu kimoja, lakini huyu kabaki peke yake.
Hajabaki peke yake.
Kabaki peke.
Unajua kwa nini nakwambia hivi Mheshimiwa Bwege? Ni kwa sababu tukiwaangalia wanasiasa waliokuwa upinzani, tena maarufu kweli kweli, mashuhuri kweli kweli, ambao pia walikuwa upande wa Raila. Kuna kiongozi wa chama cha Ford, Moses Wetangula. Tunafahamu alikuwa upande wa Raila. Lakini pia yupo ambaye amewekwa pia makamu wa rais, Musalia Mudavadi, kiongozi wa ANC. Hawa wako upande wa Ruto na walikuwa upande wa Raila. Kwa hiyo hoja yako ya kusema kwamba Ruto kabaki peke yake haina uhalisia hapo. Kwa sababu yupo na hawa wanasiasa vigogo ambao walikuwa upande wa Raila.
Ni hivi mheshimiwa.
Ndio.
Watu tunaangalia, tunasema mavi ya kale hayanuki. Sina mwangalia Ruto miaka 10. Miaka 10 hii. Miaka 10 ambayo demokrasia imeshamili. Yeye alikuwa adumishe demokrasia na awe katika kuacha mambo ya ubaguzi na kila kitu. Miaka 10 hii, wewe unajua katiba mpya imeanzishwa, tume huru imekuwepo, haki ishaenea. Sasa yeye ilikuwa aendeleze. Sio kwa hivyo ndio maana nasema huyu Uhuru ana tatizo na huyu ana tatizo, kwa sababu hatujajua nani mwenye matatizo. Sasa huyu mzee sasa. Wewe si unajua sasa. Huyu mzee yuko katikati.
Sijui. Hayupo katikati, yuko upande wa Uhuru.
Uhuru ndo kaenda kwa Odinga.
Umejuaje? Sio kwamba Odinga ndo kwa sababu tumeona wameamua kuungana, sasa hatujui nani kaenda kwa mwenzake au nani kamtafuta mwenzake.
Mimi najua. Kwa nini unafikiri kwa nini wameungana?
Sijafikiri bado.
Uhuru kamuona Odinga kwamba ana matatizo. Kwa sababu Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2017 kama angetaka kuleta fujo, angeleta fujo kutoka, lakini akaenda mahakamani, aliheshimu katiba, akajiapisha. Na Uhuru ana hekima.
Sasa hapo umekuja hapo kwenye kujiapisha.
Ngoja,
Kama anaheshimu katiba, kwa nini ajiapishe?
Ile alikuwa anaonesha tu kwamba mimi na watu.
Lakini ile ni ukiukwaji wa katiba, na ndio maana hata aliyemwapisha hakuwa na mamlaka ya kisheria kumwapisha.
Ndio, lakini ndio, na ndio maana katika dunia omba sana hekima. Kwa maana Uhuru kamwambia mwacheni aapishwe, kwa sababu alikuwa anajua hataki apishwa, hawezi kuwa rais. Alitumia hekima Uhuru. Kwa sababu yeye alitumia neno kwamba tukajiapishe, pengine patafanyika na fujo.
Lakini aliyemwapisha alipata matatizo, tuliona alipata matatizo. Nani yule Miguna Miguna. Alipata matatizo sasa hivi hata hayupo Kenya tena.
Ndio nasema hivyo, alipata matatizo, lakini sasa kisiasa, sijui mwelewa sijui. Uhuru alitumia hekima, akasema wacheni.
Afanye hilo. Lakini kama siku ile angelikuwa amezuia kwa nguvu, unasemaje? Ingelikuwa watu wengi angalikufa. Acheni hilo. Na mzee vile vile akajua nimefanya kosa, akaona bora aende wapi?
Ndio.
Mahakamani kama katibu enevyo.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Tuzungumzie hili lingine. Kuna utaratibu ambao umetengenezwa Kenya kwamba wagombea hawa wa urais wanakutanishwa kwenye mdahalo ili sasa tuwasikie wote pale, tuwapime. Huyu anazungumza nini na huyu aulizwe swali na huyu aulizwe swali. Lakini katika ule mdahalo kuna wagombea hawakujitokeza, na kati ya wagombea ambao hawakujitokeza ni Raila Odinga ambaye wewe unamuunga mkono.
Hiyo unajua,
Huoni kwamba aliona kwamba mwenzake anaweza akamshinda?
hapana. Unajua katika demokrasi kusema kwamba kushiriki, kuambiwa njoo shiriki ni haki yako, na ukiambiwa njoo ushiriki ukikataa ni haki yako. Ni ndio demokrasia hiyo kaka, kwamba unakubali, unaweza ukakubali na ukataa, unaweza kukataa, lakini ndio uweze kusema
Lakini ukikataa unawanyima wananchi nafasi ile ya kuona sasa na kupima.
kupima. Sio mimi katika majukwaa, katika kampeni anasema maadui wanne.
Tunaona hata Marekani anakutanishwa huyu mgombea huyu na huyu, wote wanakuwa hapa. Haya maswali yanaulizwa.
Ana tabu ya Tanzania, mna wa Kenya na Watanzania mnalinganisha siasa za Marekani na Kenya. Huwezi kulinganisha siasa za Marekani na Kenya.
Lakini tunaangalia, je, ni kitu kizuri? Kama ni kitu kizuri tunaruhusiwa kuiga.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, mdahalo ni kitu kizuri, lakini huwezi ukamwambia ukamhukumu mtu eti kwa sababu akakataa kwenda katika mdahalo. Huwezi kumhukumu, isipokuwa uangalie sasa katika speech zake za kuomba urais wake uko vipi. Ni kweli kabisa. Hata mimi kama ingelikuwa mimi ndio mshauri wa Mheshimiwa Odinga, ningemwambia nenda katika mdahalo, lakini yeye ndio mwenye maamuzi kwenda au kutokwenda.
Au kutokwenda.
Kutokwenda sio kosa na kwenda sio kosa, unaona? Lakini ninachokiona kwamba yeye sera zake za umoja, za kupambana na umaskini, ujinga, malazi na ufisadi, na wewe unawajua mafisadi wa nchi, unawajua.
Mi siwajui Mheshimiwa Bwege. Mi bado sijawajua.
Mheshimiwa, mafisadi wanajulikana. Juzi juzi zimeziliwa hela mahakamani huko kwamba hela zilikuwa chafu. Wewe si unajua? Unazijua na za nani zile?
Tumeona hela za mgombea mwenza wa Ruto zimezuiliwa ambaye ni Rigathi Gachagua. Zimezuiliwa.
Zimezuiliwa kwa sababu gani?
Lakini yeye anasema huo uamuzi ni uamuzi wa uonevu. Yaani yeye anasema zile ni hela zake halali.
Sasa ni hivi, kazi ya mahakama ni kutenda, kutoa haki. Ndio kazi ya mahakama. Yeye kama ameona kwamba tayari hukumu ishatokea, dunia nzima wanajua kwamba zile hela chafu. Sasa ngoja kwanza, ngoja basi, yeye atakata rufaa, lakini mpaka sasa hivi iko hivyo, atakata rufaa.
Sasa si wakati wote mahakama inaweza ikatoa haki.
Akikata rufaa inawezekana akashinda au asishinde. Lakini mimi sasa hivi nisemeje? Mimi sasa hivi nisemeje? Mimi sasa hivi nisemeje? Hela chafu sio chafu?
Yeye anasema sio chafu.
Mahakama, mimi sasa mimi mahakama ndio kitengo ambacho kinatoa haki kwamba hii
Sasa tumsubiri akate rufaa, anaweza akashinda.
sanaweza sasa hivi. Sasa hivi nasemaje? Hiyo anaweza hiyo, labda dhana na dhana, sisi Waislamu tunasema dhana haramu, dhana haramu ninaweza
Inaweza.
na kama ikuwezekana akata rufaa wakaunga mkono kwamba sawa sawa. Sinaangalia sasa hivi
Lakini huoni kwamba mambo haya yanapokuja wakati huu yanaweza yakawa yanafungamana pia na mambo ya kisiasa, kwamba wanasema it's politically motivated, yani kwamba na yeye mwenyewe pia amekuwa akisisitiza hivyo kwamba hii ni mbinu tu za kisiasa za kumdhoofisha.
na kuna jambo duniani linafanyika bila kuwepo katika mambo ya siasa, kwa sababu siasa ni maisha. Kwa hiyo ikiwa siasa, ikiwa si siasa, lakini lile jambo si ndio lipo limefanyika. Na kama anajua siasa, kwa nini asijipange sasa akapambana ili na yeye ikawa kinyume na hivyo? Si mnaelewa ninavyoongea? Ni hivi, hakuna jambo ambalo wewe kwanza mwanasiasa, wewe mwanasiasa, na mwanasiasa anatakiwa uwe mkweli.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Ngoja wewe mwandishi wa habari, nasema mfano tu.
Mfano.
Mimi mwanasiasa, mwanasiasa anatakiwa mkweli.
Uwe mkweli, mwaminifu, mwajibikaji, sijui mbele wasijui. Ndo mwanasiasa. Kwa mfano Ruto alivyomwona Uhuru alikuwa sawasawa, mwanasiasa kweli angalikuwa anasema kabla kwamba huyu Uhuru sio sawasawa, na kama
Alisema kabla, alisema tangu 2018.
Angaliwajibika sasa, angaliacha. Ndio unaposema na yule unayemsema kawa sikii, unajiuzuru, unawajibika. Ndio siasa. Sijui umeelewa unavyoongea.
Sasa uamuzi.
Ngoja sasa.
Ndio.
Ngoja sasa. Siasa ni kitu ambacho mimi nakwambia hiyo bwana, wewe sio sawa sawa. Wewe ndio bosi, lakini sio sawa sawa. Wewe hautaki kunisikiliza mimi. Mimi kwa kuwa naona kwamba huyu ataniharibia, mimi najiuzulu jamani. Mimi najiuzulu kwa sababu huyu anakwenda kinyume na katiba, anakwenda kinyume na maadili, mimi najiuzulu. Pale kujua kwamba kweli wewe
Labda anataka atatue akiwa ndani ya mfumo bado.
sasa ndio unasema nini? Ni maslahi tu.
Yaani alisimamia hilo jambo akiwa ndani ya mfumo.
Mheshimiwa mwanasiasa kweli kweli. Juzi juzi naona kuna waziri mmoja mkuu kajiuzulu, sijui Uingereza au wapi.
Ya Uingereza ndio.
Uingereza. Kwa nini alijiuzulu?
Watu watendaji walikuwa wanamkimbia, akajikuta sasa atakuja kubaki mwenyewe kwa sababu mawaziri wake wamejiuzulu, anateua mwingine naye anajiuzulu kwa sababu wameona
Kwa nini? Sasa hao waliojiuzulu hawa ndio waliosababisha huyu afanyeje?
Ajiuzulu.
Ajiuzulu, si ndio?
Pengine wasingejiuzulu kwa sababu mwanzoni alikuwa ameshikilia msimamo, mimi siondoki.
Ndio ninavyokuambia katika siasa za uwajibikaji, utakapoona kwamba
Na kujiuzulu sio njia pekee ya kuwajibika pia. Kujiuzulu sio njia pekee ya kuwajibika. Zipo njia nyingine ambazo unaweza kuonyesha kwamba mimi jambo fulani sifurahishwi nalo.
Njia kama hivi.
Njia kama hiyo ya kusema kwamba bana hili jambo mimi sikubaliani nalo, na watu wakaona kabisa kweli huyu mtu haya maamuzi hata kama yamefanyika yeye ameshasema kwamba hakubaliani nayo.
Alafu anaendelea na yule yule mtu. Tuseme mtu unamwona kwamba anakwenda kinyume na taratibu, lakini wewe unasema siwezi kuwajibika kwa sababu huyu msielewi. Mheshimiwa, mimi sielewi. Mimi hivi ninavyokuambia.
Ndio.
Mimi chama changu ACT. Nitamwambia Zitto kwamba ili jambo sio sawa sawa, linakwenda kinyume na katiba. Zitto kiongozi wangu mkuu wa siasa, kwamba namwambia kinyume na katiba. Yeye akiendelea mimi najiuzulu.
Unajiuzulu?
Natoka katika chama.
Sasa swala la kutofautiana kimtazamo ni swala la kawaida.
Natoka.
Sasa kila unapotofautiana na mtazamo ukisema utajiuzulu, utakuwa kila sehemu unakoenda unajiuzulu tu. Yaani ukisema kila jambo usipokubaliana nalo utajiuzulu, kila sehemu utakapoenda utakuwa unajiuzulu.
Mheshimiwa, unajua mimi naapa kuilinda katiba. Mimi naapa nitailinda katiba, nitaitetea katiba, nitaienzi katiba. Alafu nakwenda kinyume na katiba. Sio sawa sawa.
Tuachane na haya mambo ya vuta nkuvute kati ya hawa wanasiasa. Tuangalie siasa hizi kwa ujumla wake. Kampeni zimeshamalizika na kesho Wakenya milioni 22 hivi ambao wameandikishwa watapiga kura katika vituo takriban 40,000. Tumeshuhudia safari hii ya zaidi ya miezi miwili. Hoja watu wana hoja za hapa na pale. Ukitazama uchaguzi wote ama siasa zote hizi, unaona sisi wa Tanzania kuna jambo gani ambalo, kwa sababu kujifunza sio jambo baya, kuna jambo gani ambalo tunaweza tukajifunza kwenye siasa za Kenya?
Kwanza mheshimiwa, nimekuja kwa muda wa siku leo siku ya 4. Nimefurahishwa na siasa za Kenya. Kitu cha kwanza, watu wanashiriki katika uchaguzi, katika kampeni. Wengi. Ukienda kwa Ruto watu wapo, ukienda kwa Odinga watu wapo. Lakini kinachonifurahisha zaidi, vijana
Ndio. Vijana.
wanaoshiriki sana katika mambo ya siasa ni vijana.
Vijana.
Sisi kwetu Tanzania wanashiriki sana wanawake katika siasa, katika mikutano ya kisiasa, lakini huku ni wanaume vijana.
Vijana.
Kitu cha kwanza.
Ndio.
Kitu cha pili, uhuru katika kampeni. Huwezi kusikia kwamba kuna mgombea wamekuja polisi wanamzuia kwamba asifanye kampeni, hakuna.
Mkutano.
Watu wako huru, wanafanya kampeni zao kwa uhuru. Hilo jambo inabidi tujifunze Tanzania. Na hiyo yote imetokana kutokana na katiba ya Kenya. Ni katiba nzuri, katika katiba bora katika Afrika na Kenya katiba yao ni mzuri. Lakini kuwa katiba mzuri kitu kingine, lakini kwanza katiba mzuri ipo, haina matatizo. Kwa hiyo tujifunze watu wa Tanzania kwamba tuwe na katiba nzuri. Na mimi ninavyoona
Ndio.
Tanzania tutapata katiba nzuri. Tutapata katiba nzuri kwa sababu rais tulimpata ni rais msikivu, rais ambaye anasimamia kiapo chake.
Ndio.
Kwa hiyo tutapata katiba nzuri. Na napenda sana kumwambia Mama Samia kwa miaka yote 30 ya mfumo wa vyama vingi kuanza, akileta katiba mpya ya wananchi atakuwa rais wa kwanza atakayekuwa anapendwa na Watanzania kuliko marais wote.
Wa vyama vingi. Sasa tukiachana na hili tukimalizia, ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba sisi tuko chini kisiasa kwa sababu demokrasia bado haijashamiri.
Kwa upande wa demokrasia. Sasa tumeona hayo ambayo sisi tunaweza tukajifunza Kenya, lakini ukijaribu kuangalia kuna mambo ambayo wanasiasa wa Kenya wanayazungumza wakitolea mfano Tanzania, ikimaanisha kwamba kuna mambo pia na wenyewe wanajifunza kutoka kwetu. Unadhani wewe umekuwa unafuatilia siasa hizi za Kenya, unadhani ni kitu gani ambacho na sisi pia tumewazidi wanaweza wakaiga kutoka kwetu?
Sisi tumewazidi kwa sababu ya uvumilivu. Uvumilivu. Sisi wa Tanzania wavumilivu sana. Kwa sababu mambo yanafanyika Tanzania kuhusu mambo ya demokrasi, kama ingelikuwa nchi nyingine sasa hivi hali ingelikuwa sio nzuri. Sio uvumilivu sana.
Lakini kuna masuala ya umoja wa kitaifa ambao wanautamani. Jana hata Raila ametolea mfano kama Tanzania wanavyofanya na sisi tunataka tufike huko huko. Kwa hiyo ni ndoto yao na wao siku moja waachane na hii migawanyiko walionayo, wawe na utulivu na umoja kama ilivyo Tanzania.
Mheshimiwa, uvumilivu, nimesema uvumilivu. Hakuna umoja Tanzania, kuna uvumilivu tu. Kuna uvumilivu.
Lakini Wakenya wanasema kuna umoja.
Si yeye, mimi ni Tanzania.
Na anayesema ni huyo huyo mgombea unayemuunga mkono.
Nasema hivi, yeye anaona hivyo, mimi ni Tanzania mwenyewe. Mimi jana juzi nimewaambia Tanzania kwamba akichukua Odinga mimi nahamia Kenya. Sio nahamia kwa maana kuja kukaa. No, hata nikikaa Tanzania lakini itakuwa fikira zangu ziko Kenya.
Sawa sawa, shukrani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Ndio.
Anayejua kitanda kina kunguni anayelalia kitanda hicho. Sisi wa Tanzania tunajua kama kuna umoja au hakuna umoja.
Sawa, shukrani sana. Kuna mengi sana ambayo tumeweza kuyamulika, lakini nakushukuru sana sana kwa kuja kuzungumza nami hapa.
Inshallah.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Nairobi. Mimi nimekuwa nikikuona kwenye mitandao ya kijamii pia, nimekuwa pia mpenzi wa clips zako zile. Kwanza wewe ni jina lako ni Suleiman Bungara. Kwa nini watu huwa wanakuita Bwege?
Kwa sababu kwanza jina la Bwege nimejipa mimi mwenyewe. Kuna msemo mmoja anasema kwa shujaa huenda kilio, kwa mwoga huenda kicheko. Sasa mimi nikaona hii woga niibadilishe iwe Bwege. Kwa Bwege huenda kicheko. Sijui wala sijui. Kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu. Naona? Kwa hiyo mimi nikamwambia ndugu zangu, mimi jamani jina langu Bwege.
Hii Bwege tu.
Bora niwe Bwege kuliko niwe mjanja. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio maana wanakuita, ndio maana unaitwa Bwege mpaka sasa.
sina ugomvi. Ukiniita Bwege wala sina ugomvi na wewe kwa sababu hili jina nimejipa mimi mwenyewe. Na kweli Bwege nimepata ubunge Bwege tu kwa sababu ya Bwege.
Sasa Bwege, huo ubunge 2020 umekuwa mbunge wa kule Kilwa Kusini. 2020 mambo yakwenda vizuri. 2025 utasimama tena?
Haya, naumwa sasa hivi, wewe unaniona bwana, naumwa. Kama nitatibiwa, nitapata mganga nikatibiwa, nikawa afya yangu mzuri, basi naweza kugombea, lakini kwa hali hii siwezi kugombea.
Inshallah. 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 Basi tunakuombea iwe hivyo mheshimiwa.
Ili uweze kupata hiyo afya na tuendelee kukuona kwenye siasa za Tanzania, kwa sababu umekuwa na vionjo ambavyo vimekuwa vikisisimua kweli kweli.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi, amin.
Asante sana. Na lini unarudi nyumbani Tanzania?
Leo siku nitarudi nyumbani.
Okay. Baada ya kumaliza shughuli za kampeni hapa na mambo mengine
Hapa tushamaliza. Na Odinga shakuwa rais bado kuapishwa.
Hatujui bado. Subiri Wakenya waamue bwana.
Unajua Ni hivi mheshimiwa.
Subiri Wakenya waamue.
Ni hivi mheshimiwa. Hakuna mtu ambaye analia mtoto akamba ufe, ufe.
Basi ndo kauli ya matumaini, ndo kauli ya matumaini hiyo.
Sijui unaelewa, Umeelewa?
Sawa sawa. Hiyo ni upande wako sasa, matumaini yako unajipa.
Mimi nachosema kwamba Odinga anashinda.
Sawa, sawa.
Naona na wewe useme Ruto anashinda.
Mimi sisemi yote, mimi nasubiri
Kwa mfano tunasema. Na mwingine aseme nani yule anasema bangi inaruhusiwa nani?
Wajackoyah.
Ashinde. Lakini mimi nasema
Sawa. Sawa. Nashukuru sana kwa sababu unamuunga mkono, lazima utasema hivyo. Shukrani sana. Na nilikuwa hapa na Suleiman Bungara maarufu kama Bwege. Unataka kusema kidogo tu maana muda wetu umetuishia. Kidogo tu.
Nilichokisema, namuomba sana Rais Samia. Sana. Rais Samia sana. Kwa sababu CCM shakubali katiba mpya. Basi asimamie katiba mpya, tume huru, ili aandikwe katika vitabu kwa wino wa dhahabu.
Sawa. Asante sana. Ni Suleiman Bungara huyo maarufu kama Bwege, mbunge aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, mwanasiasa maarufu kweli nyumbani Tanzania. Na umaarufu wake umempa nafasi ya kuja hapa kunadi kumnadi mmoja wa wagombea urais, na nimepata bahati ya kukutana naye Nairobi hapa na nimemwalika hapa. Tumeweza kuzungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo kuhusiana na kinachoendelea Kenya. Kesho ndio siku yenyewe ya uchaguzi wa Kenya, wataamua. Nirejeshe matangazo haya katika studio zetu za Dar es Salaam, lakini kumbuka bado tuko nawe mpaka saa 4 kamili asubuhi.
Shukran sana Goodluck Paul kutoka huko, na tumepata mengi ama kwa hakika, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani ndani ya saa hizi 24. Kubwa ni uchaguzi mkuu wa kule Kenya, nasi tutaendelea kukujuza kati ya mengi ambayo yanaendelea kujiri. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea.